Safi kabisa mtazamaji, taarifa zingine mbaya kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga siku ya leo, huku mshirika wake wa zamani ambaye pia alikuwa kiongozi wa Mungiki Ndura Waruinge kuweza kumpinga vikali na kumtumia ujumbe huu ama tuite onyo. Aliyekuwa mshirikishi wa kitaifa wa Mungiki Ndura Waruinge ambaye alifanya kazi na Maina Njenga katika kusimamia dhehebu la Mungiki ameweza kumgeuka Maina Njenga sasa hivi na mipango yake ya mkutano wa Nyeri. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya, Ndura ambaye sasa ni mhubiri alikashifu mpango wa Maina Njenga kukabiliana na serikali kwa kulazimisha bunge la vijana lililoharamishwa. Hata hivyo, kuna kipindi kikubwa kilichoweza kutokea siku ya jana kati ya wafuasi wa Maina Njenga huko Nyeri pamoja na maafisa wa polisi. Ndura Waruinge alimtaka Maina Njenga kupunguza joto la kisiasa linaloongezeka katika eneo la Mlima Kenya, hasa kaunti hiyo ya Nyeri. Nikinukuu, aliandika ujumbe huu kwa Maina Njenga: "Maina Njenga ni binamu yangu na mwenzangu wa zamani wa Mungiki, na muomba apunguze sauti, msiue, msipigane, msifanye jambo litakaloifanya nchi hii kuanguka, alisisitiza Ndura Waruinge. Hapo jana mji wa Nyeri ulikumbwa na ongezeko kubwa la ufuatiliaji wa polisi ambao haujawahi kushuhudiwa kabisa, uliokuwa na vizuizi vya barabarani na ukaguzi wa usalama uliowekwa kimkakati katikati za njia mbalimbali za kuingia na kutoka nje ya mji huo. Hatua hii ya usalama iliyoimarishwa ilisababisha kukamatwa kwa zaidi ya vijana 200 ambao walikuwa wamepanga kuhudhuria mkutano ulioratibiwa au mkutano huo wa hadhara wa Maina Njenga. Kwa hivyo mkutano huo wa hadhara ulilazimika kupangwa tena na kuhairishwa hadi tarehe ya baadaye, huku kukiwa na mvutano na matarajio. Maina Njenga sasa mtu mashuhuri ameratibiwa kuwahutubia wafuasi wake baadaye mchana. Maendeleo haya yanaongeza safu ya fitina kwa matukio yanayoendelea kutoka kwa watu mbalimbali na kuwaacha wafuasi na watazamaji wakiwa na shauku ya kutaka kujua yaliyomo na athari za ujumbe unaokuja kwa Maina Njenga. Je, mtazamaji unaunga mkono ujumbe wake Ndura Waruinge ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu kwa Maina Njenga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.